Okay, this is Fitness Empire kama kawaida. Leo tupo kwenye tamasha kubwa la Uni Mazoezi. Hiyo yote ni katika kuwashawishi vijana waweze kufanya mazoezi, vijana waweze kupenda michezo, au sio? Na ndio maana Fitness Empire tuna support kwa 100%. Leo niko na mmoja wa wafanya michezo, mmoja wa mwana mazoezi kutoka chuo cha ustawi wa jamii. Mambo vipi?
Poa.
Jina sio unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Grace.
Grace.
Yes.
Chuo gani?
Ustawi wa jamii.
Kumbe nimepatia. Okay, tuko na Grace kutoka ustawi wa jamii kama nilivyotoka kukwambia. Pointi ni kwamba kwa nini unahisi wasichana wengi wa rika yako wanahitaji kufanya mazoezi?
Wanahitajika kufanya mazoezi kwa sababu ya kujiweka sawa pia. Unajua michezo ni afya, eh? Michezo ni furaha, michezo ni interaction, unakutana na watu wengi. Kwa hiyo mimi nawashauri wadada wenzangu, wa rika zangu mimi waweze kufanya mazoezi kwa sababu mazoezi yanaimarisha wewe mwenyewe kwanza kuwa fit. Yes.
Na hii Uni Mazoezi, hii tamasha la leo, unahisi lina tofauti yoyote kwa mtu ambaye labda hakufika? Kakosa nini kwa mtu ambaye hakufika leo?
Kwa aliyokosa mimi nimwambie tu pole kwa sababu kuna fursa nyingi ambazo tumeziona sisi. Kuna Fitness Empire, kuna Kipepeo, kuna Dental Africa number 1 wamekuja hapa. Kwa hiyo yani ni fursa nyingi ambazo kwa mwanamichezo yani kwa leo anatakiwa asingekosa kwa sababu kuna vitu vingi angekutana navyo, angekutana na vijana wenzake pia, angepata fursa nyingi, watu wengi. Yani unajua mkiwa katika michezo unakutana na watu wengi na pia unapata connection kupitia watu wale. Kwa hiyo interaction pia inasaidia mtu kujuana na watu. Kama mimi nimemfahamu dada huyu wa Kipepeo. Yes, nimefahamia dada wa UDSM, NITCB. Kwa hiyo nimefurahi kwa kweli kufika leo kwa sababu nimekutana na fursa nyingi sana sana.
It's all about connection, au sio? Ndio maana Fitness Empire tuna support watu wote ambao wanafanya mazoezi. Kuna kitu kimoja nataka nikuulize. Wewe ni msichana wa chuo, right?
Yes.
Always mambo yanakuwa mengi sana. Masomo, manini, au sio? Na pia at the same time unafanya netball, right? Unacheza mpira. Sasa unawezaje kuicontrol ratiba yako, yani kuimaintain ile ratiba ikae vizuri kwamba unakuwa na muda wa mazoezi na muda wa kitabu pia, na kwenye kitabu unafanya vizuri na kwenye mazoezi unafanya vizuri. Hiyo ratiba unaipanga vipi yani?
Okay, ni swali zuri sana ambalo nimelipenda kutoka kwako kwa sababu watu wengi sana huwa wanababaika kwenye ratiba. Kama kuna kitu unakipenda katika maisha yako, ratiba haitakuvurugia vitu vyako. Yani ratiba ni kitu kizuri kwa mwanadamu, si ndio? Kwa hiyo kama mimi mchezaji huwa na ratiba zangu, napanga huu muda wa mazoezi mpaka muda fulani na huu muda wa kusoma mpaka muda fulani. Unajua hata unavyocheza inachangamsha akili, eh. Kwa hiyo yani unaweza pia ukawa mchezaji ukacheza, lakini darasani pia ukawa bright na ukafanya vizuri pia. Kwa hiyo ratiba haivurugi mambo yangu ya michezo nje, yani hivyo ratiba yangu mimi nimejiwekea kufanya mazoezi, after mazoezi nafanya mambo mengine na mambo mengine darasani hivyo. Kwa hiyo inanijengea uwezo mkubwa pia kufanya vizuri na zaidi na zaidi. Yes, hivyo.
Yeah, okay. Safi. This is Fitness Empire na ndio maana tuko nao kuhakikisha unapata kitu cha tofauti na unajifunza pia kitu cha tofauti zaidi. Sasa kuna kitu kimoja cha mwisho. We mshikaji au vipi? Katika unavyofanya session zako za michezo maybe za nini, matarajio yako unajiona wapi ndani ya miaka 3?
Najiona mbali sana.
After 3 years.
Yes, najiona mbali sana kwa sababu yani mbali huko. Unajua unavocheza ni watu wengi sana huwa wanakuja, labda kama kuna matamasha hivi ni mazoezi kama leo. Kwa hiyo huwezi jua kuna nani yupo humu ndani. Kwa hiyo labda unavyoperform vizuri na kucheza, labda kuna mtu anakutengenezea kitu kizuri. Yule mchezaji labda anafani, unajua hata hapa sasa hivi huwezi jua labda kuna mtu yupo ametoka huko labda TFF labda kwa mfano tuseme. Labda amekuja kuangalia wachezaji labda wale wadogo wenye umri mdogo, labda hata amuingizie Yanga B, labda Simba B hivyo. Kwa hiyo huwezi jua utapata fursa hapa na nzuri itakupelekea. Kwa mimi ninapofanya mazoezi naona kabisa yani baada ya miaka 3 nakuwa mbali. Huwezi jua nani anakuangalia. Kwa hiyo kila anakuangalia na
Okay, this is Fitness Empire. Always tuna provide the best. Siku zote tuna support kile ambacho kilikuwa kizuri. Tulikuwa na Grace, ni mmoja wa watu ambao wanafanya mazoezi na anaonyesha kabisa anafanya mazoezi kwa kile ambacho amekielezea pia.
Hiyo yote ni katika kusupport hatua za watu ambao wanafanya mazoezi. Fitnessempiretz, we always provide the best. Na leo tupo kwenye Uni Mazoezi Concept. Ciao.